Habari za muda huu mpenzi mfuatiliaji wa Warha TV, ni kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Jifunze Kompyuta kwa njia ya mtandao. Leo katika kipindi chetu cha Jifunze Kompyuta kwa njia ya mtandao tutazungumzia kitu ambacho kinaitwa paragraph formatting. Yaani tutakwenda kuunda paragraph zetu na kuzipa effect tofauti tofauti. Kwa kuanzia tuanzie na kitu ambacho kinaitwa bullet. Nini maana ya bullet? Twende tukaone. Kwa mfano nimeandika majina yangu ama nimeandika kitu kipo mfano wa maneno haya hapa. Sasa ninataka kutia bullets ama ninataka kutia namba. Je, tunazitia vipi katika Microsoft Word? Nitayaandika kwa mfano haya hapa. Baada ya kuyaandika nitayaselect kama ambavyo nimeselect mimi. Baada ya kuselect hapa, utakuja sehemu hii hapa utaclick. Ukiclick tu basi maneno yako yataingia bullet wenyewe. Haya hapa hayana bullet wala hayana kitu chochote. Ina maana ukiclick hapa tu yataingia wenyewe. Lakini vile vile tufahamu kwamba hizi bullet ziko za aina nyingi. Nikitaka aina nyingine kuziweka nitaclick arrow hii hapa ipo. Ukiclick tu hapa zitakuja tofauti tofauti, na unaona hapa nikiweka, unaona nyuma yake effect yake ambayo unaiona, mfano hii na hii hapa na hii hapa na hii hapa na hii hapa. Mathalan mimi ninachagua hii hapa, tayari unaona imekaa. Ukitaka bullet uta select maneno yako, ukisha select utakuja sehemu hii hapa ambayo ina arrow imeelekea chini, utachagua aina ya bullet yako ambayo unataka, baadaye uta click. Kwa mfano mimi ninaweka hii hapa, utaona tayari imekaa. Hiyo ndo maana ya kuweka bullet katika paragraph yako ama katika maneno yako ambayo umeandika ndani ya Microsoft Word. Lakini vile vile tutaangalia kitu kingine ambacho kinaitwa numbering, yaani jinsi gani tunaweza kuingiza namba katika Microsoft Word. Kwa mfano nimeandika maneno yangu, pengine nimeandika kitu changu chochote ambacho ninakihitajia kukitia namba. Nita select maneno yangu ama hicho kitu ambacho ninataka kukitia namba. Baada ya kuselect nitakuja kuclick sehemu hii hapa ambayo ni ya namba. Ukiclick tu basi tayari Microsoft Word automatic itaanza kukuingizia namba kuanzia 1 mpaka mwisho wa hiyo sehemu ambayo ume select. Lakini vile vile ninaweza nikaja nikachagua namba tofauti tofauti. Nitaklik sehemu hii kwenye arrow kwenye namba, nikiklik zitakuja kama ni namba hizi hapa zipo, kama ni namba za Kirumi hizi hapa tayari tumeziona zimekaa. Utaklik tena hapa, nataka nambari za Kirumi lakini ambazo ni kubwa, hizo hapo zimekaa. Nataka kuweka ABC ambazo ni kubwa, hizo hapo tayari zimekaa. Nataka kuweka ABC lakini ambazo ni ndogo, unaona tayari hizo hapo zimekaa. Hiyo ndo maana ya kuweka namba katika Microsoft Word. Kitu chingine ambacho tutakizungumzia leo ni kuhamisha maneno kupeleka upande wa kulia na kupeleka upande wa kushoto ama kuweka katikati. Hicho ni kitu ambacho muhimu inatakiwa ukifahamu katika Microsoft Word. Je, maneno hayo tunayapeleka kulia vipi ama tunayapeleka kushoto vipi? Kitaalamu anaita alignment ya kulia, na kuna alignment ya kushoto na kuna alignment ya center. Hii maana yake kwamba ninahamisha maneno yangu kuyapeleka upande wa kulia, ama ninahamisha maneno yangu kuyapeleka upande wa kushoto, ama ninahamisha maneno yangu kuyapeleka upande wa katikati. Kwa mfano, ninataka kuhamisha maneno yangu haya hapa yote kuyatoa upande wa kushoto na kuyapeleka upande wa kulia wa dokumenti yangu. Nita select. Baada ya kuselect nitakuja nita click hii hapa ambayo ni right. Baada ya kuclick right, utaona tayari maneno yangu yamekuja upande wa kulia yote. Lakini vile vile kuna hii hapa ambayo ni left, utapeleka upande wa kushoto. Hiyo ndo maana ya kutoa maneno yako upande wa kulia na kupeleka maneno yako upande wa kushoto katika Microsoft Word. Lakini vile vile ninaweza kuyaweka katikati, yani center. Ninayaweka vipi? Uta Select maneno yako yote ambayo unataka yakae katikati, halafu utakuja utaklik tu hapa center. Ukiklik center yamekaa. Ukiklik hapa yatakaa upande wa kulia, ukiklik hapa yatakaa upande wa kushoto, ukiklik hapa yatakaa center, yani katikati. Badala ya kuangalia left pamoja na right na mwisho ni center, hizi ni alignments ambazo zinatumika kuyatoa maneno yangu upande mmoja na kuyapeleka upande mwingine. Lakini vile vile tutazungumzia kitu ambacho kinaitwa justify. Justify maana yake ni kuzipanga paragraph zangu ziweko sawa sawa upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa mfano huku ukiangalia bado mistari yangu haijafika mwisho wa peji yangu, lakini vile vile kuna mstari mmoja mkubwa na mmoja si mkubwa. Sasa tunakwenda kujustify. Uta select maneno yako ama paragraph yako yote ama document yako yote, halafu utakuja utaklik sehemu hii hapa arrow. Ukikliki zitakuja aina nne za justify. Kwa mfano nina click ya kwanza, angalia. Ukiangalia tu utaona kwamba saa hizi paragraph zangu zote ziko sawa sawa. Pale mwanzo zilikuwa ziko hivi, hazipo sawa sawa, lakini ukija ukijustify utaona kwamba paragraph zako zote ziko sawa sawa. Hiyo ndio justify katika Microsoft Word. Lakini vile vile kitu cha mwisho ambacho tutazungumzia leo katika Microsoft Word ni kitu ambacho kinachoitwa line and paragraph spacing. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba ni mpishano baina ya mstari wa juu na mstari wa chini pale katikati. Ule mpishano wako we mwenyewe utaseti ama utaweka vile ambavyo unataka. Kwa mfano nina select paragraph yangu ama paragraph zangu ama document yangu yote. Nikishamaliza kuselect nitakuja nita click sehemu hii hapa. Ukiklik hii arrow ziko namba. Kwa mfano ukichagua 1.0 unaona imejibana kidogo. Kwa mfano nikichagua 1.15 imejiachia kidogo. Kwa mfano nikichagua 2 unaona imejiachia kidogo. Kwa mfano 2.5 imejiachia. Kwa mfano 3.0 utaona imejiachia. Hiyo ndiyo line and paragraph spacing katika Microsoft Word. Unaona hii hapa, ukiweka moja inakuwa ni ndogo kabisa, lakini vile vile unaweza ukaremove kabisa, ukaondosha. Sasa ukiondosha inakuwa mpishano wako baina ya mstari wa juu na mstari wa chini inakuwa ipo katika hali hiyo hapo. Hii ndiyo line and paragraph spacing katika Microsoft Word. Shukran sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Warha TV, na hadi hapa ndo mwisho wa kipindi chetu cha Jifunze Kompyuta kwa njia ya mtandao. Ninachokuomba tu tuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyokujia kutoka hapa hapa Warha TV.